Unapoishi unatakiwa ufahamu thamani ya uhai na unatakiwa ujue kwamba duniani tumekuja tunaishi, lakini sisi hapa sio sehemu ya kuishi. Hapa tumekuja tu kuja kuishi nini, lakini hatujazaliwa kwamba eti tutaishi milele, sio? Kwa hiyo unapoishi unatakiwa ufahamu pia kwamba kuna kufariki. Kwa hiyo unatakiwa ujiandalie pia kesho yako njema. Mimi sio mtu ambaye ni mtu wa dini kwamba ni Mkristo, ni Muislamu au ni nini, no. Siko kwenye hizo dini zote. Ingawa baba yangu ni mchungaji, lakini nimejitoa kwenye hizo dini. Nina dini yangu binafsi ambayo mimi pamoja na ndugu zangu ambao tunaamini kwenye kile ambacho sisi tunakiamini. Tuko ambao tuko registered, ambao sisi tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Tuko 10,000 mpaka sasa ambao tunajuana, lakini kwa watu ambao wengine hawajapata access ya kutupata kwa sababu bado hatujatangaza tunafanya wapi na nini, kwa sababu tuko kuna baadhi ya vitu tunakamilisha ili tukiondoka ni tunaondoka.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo unapoishi duniani unatakiwa ujue kwamba pia kuna kuondoka. Yaani hakuna mtu ambaye ataendelea kuishi hapa duniani milele. Umenielewa? Na kwa nini mimi jana nimeandika vile kwamba hakuna kitu ambacho sijafanya. Cha kwanza, watu wengi tumekuwa tunatamani kwenda mbinguni. Kila mtu anakwambia chifu, omba mwisho mwema, okoka, nani uslim, uwe Muislamu. Kila mtu anakuhubiria kuhusiana na kwenda mbinguni, lakini hakuna mtu ambaye yuko tayari kufa, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kwenda mbinguni zaidi ya kifo, sio? Sasa unaniambiaje habari ya mimi niwaze kwenda mbinguni? It means niwaze kifo, sio? Yaani unaponiambia habari za kukaa nawaza kuhusiana na mbinguni, it means na hofu ya kifo. Sasa mimi siogopi kifo kwa sababu najua kwamba nimezaliwa ili nife, nitakufa siku moja. Na nimezaliwa mimi mtoto wa kiume. Yaani ukishakuwa mtoto wa kiume, kukutana na challenge, matatizo yoyote. Mimi huwa nacheka sana au nafurahi ninapoona mtoto wa kiume akipata matatizo, watoto wa kiume wengine wanafurahia. Yaani mtoto wa kiume kufurahia anguko la mtoto wa kiume mwenzie, huo ni naweza nikamuita huyo mwanaume ni mwanamke. Hakuna mwanaume halisi ambaye anapenda kuona anguko la mwanaume mwenzie, kwa sababu mwanaume mwenzio anapoanguka it means unayefuata ni wewe, sio? Kwa hiyo unapoona mwenzio anaanguka unatakiwa ujifunze kaanguka kwa ajili ya nini, alikosea wapi, mimi nisimame. Lakini nikienda kuitafsiri sasa ile maana halisi, nataka nitafsiri maana halisi ile nilivyosema kwamba nimemaliza kila kitu, naweza sasa niko tayari kwa chochote. Nilikuwa namaanisha ya kwamba yale maisha ambayo nilikuwa nayatamani nikiwa mdogo nimeshayapata. Kwa sababu mimi nimetoka kwenye maisha ambayo ukienda saluni kunyoa nywele, yani umeenda saluni kunyoa nywele, kabla kinyozi haja kunyoa anakusukua hivi kichwani, yani anatikisa hivi kichwa. Sasa sisi ndo wale watoto ambao unga unatoka kichwani na uelewi huku kichwani ulikuwa unatokaje unga, sio? Umeelewa? Sisi ndo watoto ambao tumeishi maisha ambayo unaenda kwa jirani au kwa ndugu au kwa ndugu yoyote yule, ndugu wa wazazi wako, kwa sababu mzazi wako ni maskini, unaambiwa ukaoge kwanza kuingia ndani kwao ili uangalie TV. Tumeishi kwenye maisha ambayo hata TV za chogo wazazi wetu walikuwa hawana uwezo wa kuzinunua. Lakini tumeishi kwenye maisha sio nikusimuliaje. Tumeishi kwenye maisha ambayo hata tukiomba kwenda likizo kwa ndugu tunanyanyaswa kiasi kwamba mpaka tunatamani wazazi wetu wasingekuwa na zile hali ambazo walikuwa nazo. Ushaifika kwa ndugu kipindi, naongelea kipindi mdogo. Ushaifika kwa ndugu kipindi mdogo, unafika pale ndugu zako unaishi nao vizuri tu, mnacheka nini, baadaye kikaonekana kitu hakipo, hata kikombe tu hakijaonekana. Sasa mbona hizi tabia Kisii siku zote hazikuwepo?
Hizi tabia hazikuwepo humu ndani.
Hazikuwepo humu ndani, ni nani huyu? Sasa hayo ndo maisha ambayo nimetokea. Nimetokea maisha ambayo ugali unakata na nyanya. Yaani ugali na nyanya unakata, unaweka chumvi, unakula. Yaani ugali na kachumbari. Kuna muda mwingine unakula ugali na chumvi. Sisi ndo watoto ambao tunatumwa na mama kwenda kuomba unga, chumvi, sukari kwa jirani na tunanyimwa. Si umenielewa? Sisi ndo watoto ambao tumezaliwa kwenye familia ambayo usipojipambania hata ukiwa mdogo huli. Sasa hivi kwa stage niliyofika ya kuwa na uwezo hata kusaidia yatima, kusaidia wajane, kusaidia wengine nao wa empower, wabadilishe maisha yao. Kuna watu wengi ambao wamefanikiwa kupitia mimi. Lakini pia kuna watu wengine wengi wako mitandaoni. Kuna watu naweza nikawaita ni wapumbavu kwa sababu kuna watu wanatapeli watu kupitia jina langu. Ukiingia Facebook, Instagram, TikTok, Unakuta akaunti za Chief Goodlive ni nyingi, alafu wanawadanganya watu kwamba wao ni mafreemason. Na kila siku nimekuwa watu nawakataza, hata kwenye interview nawaambia jamani, mimi sio Freemason wala sihusiani nayo mambo, umenielewa? Lakini unakuta lijitu limetapeliwa, linakuja chief, mimi nimetapeliwa, nilituma namba kwa jina linaitwa John. Unaambia wewe fala, mimi naitwa John. Ah, hapana, sasa nilikuwa nakutafuta, sasa unajua shida, una shida sasa unatapeliwaje? Yaani una shida unatapeliwaje? Umenielewa? Na ukiona mtu katapeliwa, jua kabisa alikuwa na tamaa. Hakuna mtu ambaye hana tamaa akatapeliwa. Kwa sababu mpaka ukaenda watu wakakwambia jiunge Freemason utakuwa tajiri, unaenda na upumbavu wako, unabeba na mbichi wako, unaenda unampa. Yani mtu ambaye ilikuwa inatakiwa yeye ndo akupe hela, unaenda kumpa hela. Unaenda kwa mganga wa kienyeji kanyumba kake kenyewe akaeleweki, akana mbele wala nyuma, alafu anakuambia atakufanya wewe uwe tajiri, na unabeba hela zako na mali unampelekea. Unaenda kwa mchungaji au shehe au nani, anakuambia utakuwa tajiri, unabeba vitu vyako unampelekea. Sasa huo utajiri unaupata vipi? Sio, umenielewa tajiri?
Kwenye maisha yako na hustling zako ulikuwa na ndoto kama kijana za maisha ambazo unahisi umezifanikisha kwa asilimia kubwa. Moja ya ndoto yako kubwa ni kuhakikisha kwamba unasaidia watu kutokana na kile Mungu alichokujalia, wengine wananufaika na kile kipato chako. Tofauti na hicho, yani zile ndoto nyingine za kimaisha, kwa maana vitu vya kidunia, ndoto zako zilikuwa ni zipi na hivyo vitu umevitimiza kwa asilimia ngapi?
Yaani
Vile vitu vingine vya kidunia ambavyo kila binadamu anakuwa na matamanio navyo, wewe vilikuwa ni vitu gani ambavyo ulikuwa na matamanio navyo na kwa asilimia labda 90 ushavikamilisha,
vitu ambavyo nilikuwa na matamanio navyo ni vile vile vitu ambavyo kila mtu anavitamani. Kila mtu anatamani awe na nyumba, awe na gari, awe na kiwanja, awe na makampuni, awe na kila kitu.
ambavyo vyote tayari?
Mimi kila kitu ninacho babu. Kila kitu ninacho na sina kitu cha kupoteza. Unaelewa maana? Yaani huwezi ukashindana na mtu ambaye hana kitu cha kupoteza. Yaani mtu ambaye unaweza ukashindana naye ni yule ambaye ana hofu ya kupoteza kitu fulani. Mimi sina hofu ya kupoteza umaarufu, sina hofu ya kupoteza fedha, sina hofu ya kupoteza chochote. Hata uhai sina hofu ya kupoteza. Kama kuna mtu ambaye atataka tupotezane naye, tunapotezana tu fresh. Yaani wote tunapotea. Kwamba sisi tunapotea fresh. Ila mimi kupotea mwenyewe, yani kwamba mtu eti mimi nampoteza chifu. Unanipotezaje mimi babu? Unajua mizizi niliyoipanda mpaka nikawa hapa. Kuna mambo mengi nimepitia magumu ambayo hayaelezeki. Kuna challenge ambazo nimepitia kwenye maisha ambazo hazieleweki. Vijana wengi sasa hivi wanafeli kwenye maisha kwa sababu wanakutana na nafasi, wao wanaweka njaa mbele. Yaani mtu anaenda kuhitaji sehemu kusaidiwa, lakini anawaza njaa ya leo tu. Sasa wengi ndio wanafeli hapo. Mimi nilipata nafasi ambayo mimi sina njaa toka mimi nazaliwa, sinaga njaa. Yaani mimi hata huyo sugar mami nakwambia nilikuwa sijui nina mshangazi, ulikuwa uniendeshe. Yaani kuniendesha hivi eti kwa sababu una hela? Ah, wewe unaniendeshaje mimi baba? Mimi na kiburi. Basi tu kuna muda na nini, yani sitaki ile nionekane, nionyeshe ile kiburi ile nilionayo kwa sababu kuna vingi nitakosa. Kwa hiyo nanyenyekea, lakini mtu akiniletea kiburi mimi nakuletea jeuri. Yaani ni naweza nikasema ni ubaya ubwela. Yaani kwamba wewe ukiniletea ufala mimi ni ufala. Huwezi ukategemea unaniambia eti niishi vizuri na watu wakati watu wanaishi vibaya na mimi. Hiyo scenario mimi siwezi kuendana nayo. Hatuwezi.
Ukuwahi kutamani uwe na ndege yako binafsi?
Sasa mimi nimewahi kutamani kipindi niko mdogo. Lakini sasa hivi siwezi kutamani. Ni vitu ambavyo naamua tu. Ngoja nimpigie magari. Yaani unaniulizia kuhusu ndege?
Kwa sababu nakumbuka kuna interview moja nilifanya na Swai.
Ngoja, unaniulizia kuhusu ndege? Yaani unaniuliza mimi kuhusu ndege?
Ndege.
Ah, tulia. Alafu nawapa kodi moja. Ukimpigia simu mtu akikwambia kata niko kwenye kelele, jua kabisa bado hujajitafuta kimaisha. Kwamba mwanangu niko kwenye kelele. Oya, naam tajiri. Kama kawa, kama kawa.
Kama kawa tajiri.
Sawa, sasa hapa nilikuwa naulizwa swali moja nataka ulijibu wewe.
Ndio.
Nilikuwa naulizwa swali moja hapa nataka ulijibu wewe. Hebu uliza lile swali, umeulizaje?
Chifu bwana, nilikuwa nimemuuliza kuhusu matamanio yake ya kimaisha kuanzia alivyokuwa na haso mpaka sasa hivi, kwamba vile vitu vya kidunia ambavyo kila binadamu ana matamanio navyo, yeye ameshavipata kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia kubwa ameniambia amevipata. Nikamuuliza kuhusu matamanio ya kuwa na ndege binafsi, kwamba sio matamanio yake kumiliki ndege binafsi.
Sasa ndege binafsi, labda tulia tu niwaambieni tu ukweli. Chifu, si utaniruhusu?
Na ndo maana nimekupigia, sijataka kuongea mimi, nataka uwape na ushahidi kabisa.
Asante. Asante. Asante, asante. Sasa nataka tu niwaambie kitu kimoja. Mpaka ilikuwa Februari ile chifu eh? Mwezi uliopita. Mpaka mwezi uliopita tulikuwa tumekosana padogo sana na dealer wa sio ndege, siwezi kusema private jet, wa helicopter. Ni sehemu ndogo sana wa helicopter ambao naweza nikaangalia hapa, subiri nisome chachi zake na nini, aina ya helicopter na nini, na mpaka kiasi kidogo alikuwa ashawekewa, lakini kuna shida ndogo sana ilitokea. Naweza nikasoma hapa dakika chache, subiri. Ilikuwa ni R44 Raven 1. Usanisikia?
Ndio.
Yeye alituambia ilikuwa na masaa 200 since overhaul.
Ndio.
Umeshaelewa eh? Kwa hiyo akasema yamebaki masaa 1600 tu. Watu wanaonunua helikopta wanajua.
Ndio.
Remaining until 2034. Ushaelewa?
Ndio.
Lakini ile helikopta si tukaikuta imeshakuwa ina masaa 600 since overhaul.
Ndio.
Na sio masaa 1600, amebaki masaa 1100. Kwa hiyo kuna tofauti ya masaa 500.
Ndio.
Hapa
Na alikuwa ashawekewa hata advance. Alikuwa
wananchi wa kawaida hapo hawatakuelewa sasa. Hapa tunaongea na matajiri.
Washaelewa wananchi, nawaambia, nawasomea na specification za hiyo ndege. Inamaanisha kwamba lazima kuna watu watakuwa wanajua tu. Ndege ilikuwa na dual controls, ilikuwa na bladder tanks ambayo sisi tulikuwa tunataka. Ilikuwa na ADS out and in ambao ni GTX 330. Ilikuwa na jamming 330, 225, 420. Sasa specification hizo tulizokuwa tunataka, attitude gyro, director gyro na pilot side bar ilikuwa na GPS mounted. Sifa hizo tulikuwa tunataka, yule dealer hana ndege nyingine. Lakini masaa aliyotuambia ni tofauti na yaliokuwa kwenye ndege, kwa ndo ikaua hiyo dili. Kwa muda wote sisi tunasubiria itakayoendana na specification hizo.
Yeah.
Chifu yuko ndani ya helicopter.
Ah, limeisha.
Naona umemjibu vizuri tajiri, ngoja nimalizane naye hapa.
Nimemjibu na specification zote, na kama mtu yoyote anayejua
Na wakitaka ushahidi unawatumia.
ushahidi upo, na mimi nasoma hapa. Yaani hapa ninavyoona nilikuwa nasoma chati zangu, chati zetu na dealer. Ndio hizi hapa.
Imeisha hiyo tajiri.
Na chifu alikuwa ashawapa advance ya dola 90,000 advance, ambao ni 10% ya hela.
Imeisha hiyo tajiri.
Kwa hiyo sisi tunawasubiri wao, sio sisi tena.
Haina shida.
Haina shida, tajiri, tuko pamoja.
Mambo kwa ushahidi.
Haya, mambo ni kwa ushahidi. Kuna kijana wangu hapa wa Kenya. Kuna kijana wangu wa Kenya nimeona yuko live hapa, nataka tumpandishe atuambie kuhusu Kenya kwa sababu nataka ninunue Kenya na hii swala liko serious sana.
Chief, wakati unamtafuta
Na sio kwamba nanunua nchi, nanunua vijana wale wa Kenya wote ambao wanatamani kuwa matajiri. Na naona kuna challenge nilifanya ya kumwaga pombe. Mimi situmii pombe, lakini kuna vijana nikaona nimefanya challenge ya kumwaga pombe na wao wakaigaiga wakapata umaarufu, baadaye wakaanza kuona sasa kama wanaweza kuwa kama mimi, sasa ndo nikawakataza. Kuna kijana mmoja hapa ni Mkenya anaitwa nani? Mr. Kede sijui. Ngoja nimuone hapa. Mr. Kede yuko wapi? Nataka azungumze kidogo na Wakenya wenzie. Huyu Mr. Kede yuko wapi? Kwa hiyo ndugu zangu wa Kenya, nina mpango wa kuja Kenya very soon. Na mpango wangu mkubwa ni kukutana na vijana wote ambao wao wanajiona wana hela, alafu nakaa nao chini niwaonyeshe mzigo nilionao, alafu niwafundishe namna gani ya kupata huo mzigo.
Chifu, hapo hapo kupitia wewe tunasema mara nyingi sana vijana wengi wa Kenya tunawakalisha kupitia wewe kwamba kuna kijana wa Kenya mwenye sawa.
Sio Kenya. Unapozungumzia mimi unatakiwa uzungumzie Afrika.
Nazungumzia Kenya kwa sababu nataka nije na swali la hapo hapo Kenya. Kwa upande wa mabinti au dada zetu hawa bwana wa Kitanzania na wa Kenya, yani unahisi mabinti wa Kitanzania wanawazidi sehemu gani mabinti wa Kenya?
Mabinti wa Tanzania na wa Kenya. Hapo nitaenda Kenya. Wa Kenya wana mizigo, wana watoto ni wazuri. Kwa hilo ndio maana hata hivyo nataka nihamie huko Kenya jamani. Kwenye swala la mabinti tuachane nalo.
Yeah.
Kenya
Au ni kama kuna
Kwa
wako vizuri.
mashombe shombe.
hiyo kwenye swala la pesa tumewakalisha, ila la mabinti
Kwenye swala la pesa tumewakalisha, ila mabinti na vijana wanaojua Kiingereza kuliko kula, kuliko kuwa na hela.
Yaani vijana wanajua kuongea Kiingereza na wanajivunia kabisa kuwa wakoloni wapumbavu kweli watoto wa Kenya.
Vijana wa Kenya wengi wanajivunia kujua Kiingereza kuliko kuwa na pesa.
Hawana hela mfukoni afu mtu anaongea Kiingereza. Ukiniibia? Serious, unawezaje kujua Kiingereza alafu huna hela?
Una hela.
Hicho Kiingereza unatumia kufanyia nini? Kuomba mapenzi kwa mwanamke au kuomba nini?
Vijana wa Nairobi
Wamechanganyikiwa, ndio maana wanakaa wanakula tunaita nini? Yale majani yale nini yale mirungi, sio mabangi. Unakuta kijana mdogo amechoka, unaona kabisa kwamba huyu dogo kama hajafa leo Kiingereza ndo anakijua sana.
alafu anajua Kiingereza.
Ah, simuoni kijana mwenyewe, naona ametoka hapa. Nilitaka nimpe muda wasalimie kidogo vijana wenzie wa Kenya. Naona wana
Wakenya wanatuzidi kujua Kiingereza bila kuwa na hela.
tajiri.
Na kulalamika.
Karima Story Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.